Hii ni simulizi ya kafara ya mapenzi kutoka kwa samDizo Simulizi. Mtunzi ni samDizo. Karibuni sana wapendwa wasikilizaji, tusisahau kusubscribe na kulike na kukomenti. Katika sehemu ya pili tuliishia pale Neema alipogundua ukweli wa kutisha kuwa mume wake Moses alikuwa nyuma ya vifo vya familia yake. Baada ya kumpoteza baba, mama na dada yake, moyo wake haukuwa tena na hofu tu bali ulikuwa umejaa hasira, uchungu na kiu ya kujua ukweli wote. Ndani yake vita kati ya giza na nuru ilikuwa imeanza. Usiku ulitanda juu ya nyumba ile kubwa, lakini kwa Neema haukuwa usiku wa kawaida. Ilikuwa ni usiku wa maamuzi. Alikaa kimya kitandani akimtazama Moses aliyekuwa amelala kama hakuna kilichotokea. Uso wake ulikuwa mtulivu, pumzi yake tulivu, kana kwamba hakuwa mtu aliyebeba damu ya familia yake mikononi mwake. Lakini Neema sasa alijua. Na kujua huko kulikuwa mzigo mzito. Hakukuwa tena na mapenzi ndani yake. Hakukuwa na heshima. Kilichobaki ni tahadhari. Nitaondokaje bila yeye kugundua, alijiuliza kimoyomoyo. Kwa sababu alihisi jambo moja kwa uhakika. Moses hakuwa mtu wa kawaida. Siku zilizofuata Neema alianza kuona mambo ambayo hakuwahi kuyaona hapo awali. Kila usiku Moses alitoka nje ya nyumba kwa muda ule ule katikati ya usiku. Lakini safari hii Neema aliamua kumfuatilia. Alivaa vazi jeusi, akajifunika kichwa na kufuata kwa mbali bila kutoa sauti. Moses alielekea msituni. Msitu ule uliokuwa nje kidogo ya kijiji, mahali ambapo watu waliogopa kwenda hata mchana. Neema alihisi moyo wake ukidunda kwa kasi kadri alivyosogea karibu. Alijificha nyuma ya mti mkubwa. Ndipo alipoyaona. Katikati ya uwazi mdogo ndani ya msitu kulikuwa na duara la mawe. Mishumaa ilikuwa imewashwa kuzunguka duara hilo. Na katikati hii alikuwa Moses. Lakini hakuwa peke yake. Kulikuwa na watu wengine wakiwa wamevaa mavazi meusi, nyuso zao zimefunikwa. Walikuwa wanazunguka polepole wakinong'ona maneno ambayo Neema hakuweza kuyaelewa. Kisha Moses alisimama katikati. Akanua mikono yake juu. Sauti yake ilibadilika. Haikuwa tena ya kawaida, ilikuwa nzito, ya kutisha. Nimetimiza ahadi yangu, damu imetolewa. Neema alihisi damu yake ikiganda. Macho yake yakajaa machozi, lakini hakuweza kupiga kelele. Aliendelea kusikiliza. Nipe nguvu zaidi, utajiri zaidi, maisha marefu. Ghafla upepo mkali ulivuma. Mishumaa ilianza kutikisika. Na sauti nyingine isiyo ya kibinadamu hii ilijibu. Neema alishindwa kuvumilia tena. Alikimbia. Alikimbia bila kuangalia nyuma. Miguu yake iligonga mawe, miiba ilimchoma, lakini hakusimama. Alifika nyumbani akiwa anapumua kwa nguvu. Aliingia chumbani akajifunika blanketi akitetemeka. Sasa hakukuwa tena na shaka. Mume wake alikuwa mchawi. Na si mchawi wa kawaida. Alikuwa mtu aliyetoa kafara. Asubuhi ilipofika, Neema alijifanya kama hakuna kilichotokea. Lakini ndani yake kulikuwa na vita. Sehemu moja ilimwambia, kimbia, ondoka, jiokoe. Sehemu nyingine ilisema, ukikimbia nani atasimama dhidi yake? Na hapo ndipo wazo jipya lilipozaliwa. Lazima nitafute msaada. Lakini msaada wa aina gani ungeweza kushindana na nguvu za giza? Jibu lilikuja polepole. Kanisa. Siku hiyo hiyo, Neema aliondoka nyumbani kwa siri na kuelekea kanisani. Kanisa lilikuwa dogo la kawaida, lakini lilijaa utulivu wa ajabu. Alipofika alimkuta mchungaji akiwa peke yake. Alikuwa mzee mwenye macho yenye hekima. Karibu mwanangu, alisema kwa upole. Neema aliketi chini na kwa mara ya kwanza akaanza kusimulia kila kitu. Kutoka mwanzo hadi mwisho. Mapenzi yake, utajiri, vifo na kile alichokiona msituni. Mchungaji alimsikiliza kimya bila kumkatiza. Baada ya muda mrefu alisema, ulichokiona ni kweli. Neema alishtuka. Unamaanisha eh? Ndiyo.
Mume wako yuko chini ya nguvu za giza. Moyo wa Neema ulianza kudunda kwa kasi. Naweza kufanya nini? Aliuliza kwa sauti ya kuomba msaada. Mchungaji alimwangalia kwa makini. Vita hii si ya kawaida. Haitashindwa kwa nguvu za kibinadamu. Alinyamaza kwa sekunde chache, kisha akaendelea, lakini kuna nguvu moja ambayo giza haliwezi kushinda. Sala, mchungaji alisema. Neema alitazama chini. Lakini je, hiyo inatosha? Aliuliza kwa mashaka. Mchungaji alitabasamu kidogo. Imani ya kweli inaweza kubadilisha hata kile kinachoonekana hakiwezekani. Alimpa maelekezo. Kuomba kila siku bila kukata tamaa. Kufunga kwa kipindi fulani. Kutoonyesha hofu mbele ya Moses, na zaidi ya yote kumwamini Mungu kwa dhati. Atajaribu kukuogopesha, mchungaji alionya. Atajaribu kukuvunja moyo. Lakini usikate tamaa. Neema alinyanyua kichwa. Kwa mara ya kwanza tangu yote haya yaanze, aliona mwanga mdogo. Usiku huo Neema alianza kuomba kwa sauti ya chini akiwa peke yake. Lakini ghafla mlango ulijifungua kwa nguvu. Moses aliingia. Alimtazama kwa macho makali. Unafanya nini? Aliuliza. Neema alihisi hofu lakini hakusimama. Naomba, alisema kwa utulivu. Moses alicheka kwa sauti ya kejeli. Unafikiri hiyo itakuokoa? Alisogea karibu naye. Hujui una deal na nani? Lakini Neema hakurudi nyuma. Aliendelea kuomba. Na kwa mara ya kwanza Moses alionekana kukasirika. Siku zilivyopita mambo yalianza kubadilika. Ndani ya nyumba, vitu vilianza kuanguka bila sababu. Sauti zisizoeleweka zilisikika usiku. Ndoto za kutisha ziliongezeka. Lakini Neema hakuacha. Aliomba zaidi. Alifunga. Alilia mbele za Mungu. Na kila siku iliyopita alikuwa anapata nguvu kidogo zaidi. Usiku mmoja alipokuwa anaomba, alihisi kitu tofauti. Amani. Utulivu ambao hakuwahi kuhisi tangu yote yaanze. Alifumba macho yake. Na kwa mara ya kwanza hakuogopa. Neema alifungua macho yake polepole. Alijua vita bado haijaisha. Alijua hatari bado ipo. Lakini sasa hakuwa peke yake. Ndani yake kulikuwa na kitu kipya. Imani. Na imani hiyo ilikuwa inaanza kuwa silaha yake kubwa zaidi. Lakini hakujua bado kwamba pambano kubwa zaidi lilikuwa linakuja. Na kwamba Moses hakuwa tayari kupoteza kila kitu bila kupigana. Huu ni mwisho wa sehemu hii. Tukutane katika sehemu ijayo.